Kwake kimeharibika. Kimeharibika. Nini anafanya kwa sasa hivi? Akili imefika mwisho, hana cha kufanya. Kilichosalia tu ni yeye kuendelea kugoma talaka na vitisho kuendelea kuvipata kutoka kwa upande wa yule aliyekuwa baba mkwe wake. Hakuna anayemtaka, mama mkwe hamtaki, ndugu hawamtaki, maneno maneno yake, mwanamke gani? Hana staha, mwanamke hana kifua. Leo anaanza kumchamba mume wake kwa marafiki, kwa watu baki, ili anufaike na nini? Kama unataka kumwacha mtu, kwa nini usimwache mtu na kuanza kuzungumza mapungufu yake? Kama mapungufu yake ulikuwa unayajua na ukayakubali, leo hii inakuwaje unaanza kuyazungumza? Wanawake wa mjini ndo tabia zao. Wakisha kosa wanaanza kusema kwanza wewe mwanaume gani? Mwanaume gani? Maneno ya mkosaji, maneno yakawa ni mengi, ni mengi. Nikiamini kusema kwangu naweza nikapata msaada, nikapata faraja ndani ya moyo, lakini hakuna chochote nilichokipata. Kusema kwangu zaidi kulitengeneza uadui mkubwa zaidi na huyu mwanaume ambaye hakusita kunitishia. Hakusita kunitishia. Alinitishia sana sana. Kwa message alinitishia, kwa simu alinitishia sana. Sasa mimi bado niko na familia ambayo wananisisitiza sana kwa habari ya kuachilia. Nimwachie Mungu. Nimwachie Mungu. Unajua kitu kimoja mimi Abigail nimejifunza sana katika maisha. Mimi Abigail nilikuwa na hofu ya Mungu. Nyakati hizo nazungumza, nilikuwa namhofia Mungu. Naamini nikizungumza hivi wengi tunaweza tukaelewana. Huwezi ukamtendea mtu mabaya unasema Mungu hapendi. Kwa nini mtendee hivi mtu mabaya? Huwezi kumtaka hila, kumwazia mambo ya hila mtu, kumwombea aibike mtu. Zaidi zaidi unapoona mtu amepatwa na jambo baya unasema Mungu namnusuru, amtie nguvu, na unaizungumza inatoka ndani ya moyo. Lakini mimi ile hofu haiko tena kabisa kabisa. Ajabu nakwambia. Mimi yule ambaye nilipogundua nimeolewa na mwanaume ambaye sio sahihi, niliogopa na kushtuka, nikasema Mungu wangu, nimekukosea nini Mungu, unipe ndoa ya namna hii? Tazama namna uovu unavyojijenga. Baadaye nikaanza kuona mbona kawaida, mambo yani ya kawaida, kwani mimi ni wa kwanza? Watu wanaishi kwenye ndoa na maisha yanaendelea, ataishi maisha yake, ataishi maisha yangu. Ile hofu ile ya Mungu niliyokuwa nayo ndani na kuona kabisa hii ndoa Mungu hapendi, ilianza kuondoka. Ikaondoka. Baadaye ikaondoka, nikaona sawa. Ulishawahi kuona hatia kufanya dhambi fulani alafu baadaye ukaona ni sawa? Unaweza ukaona unajisikia hatia kwenye swala la uzinzi. Yaani ukifanya uzinzi unasikia hatia ndani ya moyo. Why nimefanya hivi? Sikustahili kufanya hivi. Mungu hapendezwi na haya. Lakini baadaye unajikuta unafanya uzinzi na huna fear. Yaani huogopi chochote. Unaona ni sawa. Unaona hiyo ni maisha. Kuna matendo mengine unayafanya unaona ni sawa. Mimi ndivyo ilikuwa hivyo. Sina cha kuhofia. Hata sasa mtu ananiambia nimtumaini Mungu, nimtegemee Mungu. Sasa naendaje kumtegemea Mungu yani? Kwanza huyo Mungu namhofia ndani yangu. Nilishasahau mambo ya ibada, nilishafunika kila kitu. Mwachie Mungu. Naamini katika kupambana. Mambo ya kusemaga mwachie Mungu, kumwachia Mungu, mwachia Mungu, nani kasema? Lakini niko nimefika hapa mahali. Abigail anasema, sasa nikwambie, siku zilizidi kusogea mbele. Kumbuka mimi sina kazi. Nina gari mbili zinasoma kwa majina yangu. Zinasoma kwa majina yangu. Unaweza ukawa umeolewa katika familia yenye mambo safi. Wewe unachokimiliki inawezekana ni mavazi unayovaa, au ni simu unayotumia, au ni vipodozi unavyojipula navyo. Siku ukiambiwa uondoke, hata kama utangoja stahiki zako baada ya kesi kumalizika, lakini nataka nikwambie kuna kipindi fulani unaweza ukajikuta unaanza kuuza baadhi ya vitu. Sasa mimi ambaye nilikuwa naendelea kuwa na matumizi makubwa ili kuonyesha kwamba I'm okay, yani mimi niko okay, Sio kwamba nimeondoka kwenye mikono ya yule mwanaume au nimeondoka kwenye mikono ya yule baba mkwe kwamba mambo yangu yatafeli. No. Na mimi nilikuwa na waprove watu wrong. Yaani nipo kwa ajili ya kuwaprove watu wrong kwamba I'm very fine. Sina kazi, lakini siwezi kurudi nyumbani. Yaani nikarudi nyumbani eti nikarudisha vitu vyangu nyumbani. No. Kwa nilikuwa na mahali nakaa. Yote hii inaendelea kuwaprove watu, naweza nikasurvive, sina kazi, sina nini. Naendelea kutumia kile kilichopo. Kwa kadri muda unasogea, naona wai niko na gari mbili, nitauza gari moja. Nauza gari moja kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya matumizi pia ya kila siku, ya kuanza kuwekeza kwenye biashara. Kumbuka mimi nimeondoka kazini, sina mkono mwingine wa kuniingizia kipato. Na mimi kwa waajiriwa hii ni lugha nyepesi kabisa. Mahali unafanya kazi, miguu yako, mikono yako, akili yako, masikio yako, vyote viko hapo. Siku ikabuma pup, unaanza kuwaza sasa nafanya nini? Na mimi unakuwa unanielewa. Hujui ufanye biashara gani. Huku unataka kuingia, huku unaambiwa hivi, kwa sababu hujawahi kufocus ulipokuwa kazini kwamba nifanye nini kiniingizie kipato hata 5,000 au hata 10,000 kwa siku. Uliona maisha ni haya, yatakuwa hivi hivi. Ndio mimi nilivyokuwa. Maisha ya familia ya kutoka kwa mume wangu, kipato changu mimi ambacho nakipata zaidi zaidi, niliweza kufanya marekebisho makubwa sana nyumbani. Na mimi kuolewa na mwanaume mwenye nafasi, mara nyingi nilikuwa nataka niwaonyeshe mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa kwenye familia bora. Kwa hiyo nimekuwa hata nikiwaspoil watu, si unanielewa nikisema hivi? Lakini mimi mwenyewe kujijenga kwamba ni kweli nilikuwa nimeolewa kwenye familia ya mambo safi, mwanaume ana kazi nzuri, ana nafasi, baba mkwe naye hivyo, mambo sio mabaya. Nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimekula bata. Nina magari mazuri, ndio maana nimekuambia na magari mawili, ambalo hilo moja ndio nikatafuta mteja, tena nimepata mteja kwa kusuasua. Nina nini? Na mavazi mazuri ya gharama, nina mawigi, na mawigi ya kutosha, na vipodozi ambavyo kadri siku zinasogea uwezi ukaendelea kwa afford kuendelea kununua vile vipodozi ulivyokuwa unanunua, kwa sababu sasa hivi hela inayoingia inakuwa ina bajeti nyingi. Bado na nazungumza nyakati hizo, tupo katika kuvutana. Tupo katika kuvutana kwa sababu bado hatujafika maafikiano. Mimi nataka haki ya mtoto wangu, na naamini haki ya mtoto wangu kupata kwenye vyombo vya sheria kwa kupitia huyu baba ni ngumu. Kwa hiyo nitakubali kuachana na mtoto wake. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wake. Na nakwambia mtoto wake, yani ni ana hasira, anamnunia babake, anasema baba, simtaki huyu mwanamke, yani connection yote na huyu mwanamke simtaki. Ninaomba mpe anachotaka, mimi nataka niachane na huyu mwanamke, sitaki hata kumsikia, namchukia huyo kijana wake. Sasa baba mtu yeye kaendelea kushikilia msimamo wake kwa sababu yeye ndicho kitu alichokuwa anakitaka, apate mjukuu kwa njia nyepesi, na akapata mjukuu kwa njia nyepesi. Abigail anasema lakini naambiwa yote haya anafanya hayana maana, najichelewesha mwenyewe. Yaani ni bora nikubali kuachana na huyu mwanaume nipate stahiki zangu mimi kama mke. Kuna vitu tugawane, vya kugawana tugawane hivyo. Na mimi nimeshafuatilia, nimejua hapa mimi na huyu mwanaume tunagawana 1, 2, 3. Nimeshajua. Japo kuna maneno baba mkwe aliniambia ulivyokuja ndio utakavyoondoka. Ulivyokuja kwangu ndivyo utakavyoondoka. Ndio maneno ambayo baba mkwe hakuacha kuyatamka kinywani mwake. Mimi nilianza mahusiano na huyu mwanaume nikiwa sina gari, nikiwa sina maisha, Na gari ya kwanza mimi natumia ambayo ilinichanganya kwelikweli, alinunulia baba mkwe. Yeye baba mkwe ndo alitoa pesa na gari liliandikwa kwa jina langu. Nikajiona mimi ni binti mwenye bahati, binti ambaye nyota yangu imening'aria. Yaani nikijiona mimi ni special. Lakini kauli aliyokuwa akiniambia, ananiambia hiyo sentensi, utaondoka kama ulivyokuwa umekuja. Ndio tunazungumza maisha, maisha halisi ya kweli.
Na haya ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na leo kwa sababu ni siku ya kipekee sana, na hasa tunaposikia simulizi hii ya ndugu yetu anaitwa Abigail. Mimi natamani huku mwisho nikwambie hiki ambacho Abigail alitamani wewe usikie na kikabeba elimu kubwa kuhusu safari yake ya maisha toka mwanzo. Mimi naamini kuna binti unanisikiliza mahali unajifunza. Kuna kaka unanisikiliza, kuna baba, kuna mama unanisikiliza mahali, kuna kitu unajifunza katika simulizi, na ndio maana nami nimeenda mdogo mdogo, na usichoke kukamilisha simulizi ambayo imebeba mafundisho makubwa sana kuhusu maisha. Basi kwa leo niseme nini? Niseme asante kwa kunisikiliza hapa kwenye No Filter Jahazi HD ya Clouds FM. Lakini bado tuko pamoja na ukamilifu huu ni mpaka saa 3 kamili usiku. Muda si mrefu tutaungana na wenzangu hapa George Bantu, B Dozen pamoja na Adam Mchomvu. Yes.
88.1 Clouds.